BMG PamojaDaima. Ni hafla ya kusherehekea mwaka mmoja wa mafanikio tangu kuanzishwa kwa chama cha kusaidiana cha familia yenye upendo Family with Passion FAWIPA kilichopo Nyegezi jijini Mwanza. Hafla hii imefanyika Jumapili Juni 30 mwaka huu 2019, ambapo wanachama wa FAWIPA wameungana na wadau wengine jijini Mwanza kufurahia siku hii muhimu kwao. Mbali na chama hiki kusaidiana kwenye shida na raha, pia kimejiwekea mikakati ya kuimarishana kiuchumi.
Ni lazima mwanachama mmoja mmoja aweze kujikwamua kiuchumi. Anajikwamua vipi? Ndio maana tumeanzisha mikopo ya riba nafuu ndani ya chama ili mwanachama aweze kusustain kile ambacho nje ya uligo hii hawezi kusustain.
Si hivyo tu, FAWIPA pia kimedhamiria kuanzisha miradi mbalimbali ya uzalishaji mali ikiwemo ufugaji, kilimo na viwanda ili kuendelea kujiimarisha kiuchumi.
Tunataka tumuunge Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Magufuli katika kampeni yake ya viwanda. Tunafikiria kuanzisha viwanda. Moja ya kiwanda ambacho tunafikiria kuanzisha ni kiwanda cha matofali, kiwanda cha chaki na kuna viwanda vingi vingi. Lakini issue sio kusaidia tu viwanda. Viwanda vina impact gani? Viwanda vinatakiwa viwe vina impact katika jamii. Jamii lazima ifaidike. Inafaidika vipi? Lazima ifaidike katika vile ambavyo tunavianzisha sisi kama kikundi, sisi kama FAWIPA, sisi kama Family with Passion, vinaanzisha vitu ambavyo vitawapa wanajamii ajira. Vitafanya hivyo, lakini kwa level nyingine serikali itapata mapato. Katika level nyingine tunaisaidia serikali mkakati wake wa viwanda kukamilika kwa 100%, kwa sababu kiwanda si lazima kianzishwe na serikali.
Hadi sasa chama cha FAWIPA kina wanachama wapatao 53 pamoja na akiba ya shilingi milioni 17. Hakika haya ni mafanikio makubwa katika kipindi cha mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwake, huku matarajio yakiwa ni kufikisha wanachama 150 ifikapo mwaka 2021 pamoja na akiba ya shilingi milioni 130. Baadhi ya wadau wanakiri hii ni hatua kubwa kwa FAWIPA.
Hii ni hatua nzuri sana, na vyama kama hivi si Tanzania tu. Ukienda leo hii kwa mfano katika nchi ya China wana vyama kama hivi, na ndivyo ambavyo vinachakata maendeleo. Vyama vinakuwa vina ushirika katika uuzaji wa mazao na hali kadhalika. Kwa hiyo katika nchi yetu kuwa na vyama kama hivi ni msingi zaidi, kwa sababu vinanufaisha wanachama. Lakini kizuri zaidi hivi karibuni kwamba vyama hivi vilivyosajiliwa chini ya hizi asasi wanasema CBO, kutokana na sheria, marekebisho ya mswada wa sheria hii za NGO, unakuta kabisa kwamba kwa sheria ya sasa basi vyama hivi vinatambulika kuwa NGO. Kwa hiyo vinaweza vikafanya kazi ya kuchakata maendeleo, kubeba ajenda ya kitaifa. Kwa mfano falsafa ya viwanda, vyama kama hivi vinaweza vikawa vina viwanda vidogo vidogo ambavyo wanachama wakawa wanaendesha, wanatengeneza bidhaa mbalimbali, nguo, sabuni na kadhalika, na kutoa ajira.
Kama serikali imefikia hatua kufikiria na kuthamini vikundi vidogo vidogo ambavyo ndio chanzo. Hata ukiendelea kwenye mambo ya siasa, lazima serikali ianzie kwenye tawi, unaanzia kwenye tawi kichama, unaenda kwenye kata, lakini walikuwa wako mbali na vikundi vidogo vidogo, kwamba ndio vina uchumi wa kuweza kumuinua mtu mchumi wa chini mpaka umpeleka kati na kuwa mkubwa.
Viongozi wa serikali pia nao wanatambua umuhimu wa chama hiki na wanaahidi ushirikiano wa kutosha ili kuhakikisha malengo yake yanatimia kama ilivyokusudiwa.
Kwa niaba ya mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, afisa mtendaji wa kata, Mheshimiwa diwani, nafikiri tutakaa kikao kwa pamoja na kuweza kujadili hili swala ili tuweze kupata eneo la kujenga ni ofisi.
Hafla hii imeambatana na harambee ya kukiimarisha chama ambayo kwa hakika imefanikiwa. Kando ya hayo, wanachama wa FAWIPA wakasimama kwa dakika moja kumkumbuka mmoja wa waasisi wa chama hiki, mwanahabari Cuthbert Japhet, ambaye pia ndiye aliyependekeza jina la chama kuitwa Familia Yenye Upendo, ambaye alifariki dunia usiku wa kuamkia Mei 13 mwaka huu 2019. Mimi ni George Binagi, BMG.
BMG, pamoja daima.